Hadithi anasema kama mmoja wenu ameweka sutra. Sutra natakiwa ndugu zanguni, sehemu ameweka mguu, tunasema katika hadithi, sehemu ameweka mguu na sehemu kuweka kichwa inatakiwa hii mara tatu. Uanzie kusema weka mguu. 1, 2, 3. Takiwa sehemu niweka kichwa na sehemu naweka mguu iko kama hii, nafikiri futi 3 au ngapi. Hii kuanzia hapa na mara tatu. Kuanzia mguu unaanza mpaka hapa. Hii maana yake usiende watu wengine kama wanasujudu kama takulala, haitakiwi. Au wengine wanasujudu wakati kama anakunja uso, haitakiwi mgongo akae hivi. Taka mgongo akae hivi. Yaani unasujudu mgongo akae hivi. Sio hivi takulala hivi. Na kipimo hii kama utachukua utasujudu vizuri sana bila mara nyingine sijui nitakuonesheni nitakulala hivi. Haitakiwi hivi. Takiwa mgongo anyoke wakati wewe unasujudu. Sasa wakati wewe unasujudu inatakiwa sehemu ya sujudu na sutra yuko hapa. Sio sutra unaweka kule, wewe unasujudu hapa. Hii sio sutra. Sutra maana yake stara. Na stara kitu hawezi kuwa kwako stara mpaka akaribie kwako. Sio hivi kama bazia, Kiarabu stara ni bazia, kizuizi. Na yuko hadithi imekuja hata mtu kama hana stara aweke alama hivi. Hadithi ni dhaifu. Stara inatakiwa kitu ukubwa wake hivi na zaidi hapa. Maana yake simu huwezi kuweka stara. Na Mtume sallam stara mwisho ametumia mithla muakhirat ar-rahl. Muakhirat ar-rahl ya kuweka juu ya ngamia nyuma hivi. Maana ukubwa wake ulama wanasema inafika hapa kutoka ardhi. Sasa mtu aweke stara, na kama mtu akupita, Mtume anasema hadithi sahihi, mzuie mara kwanza, mara ya pili. Kwa nini atakata sala zako na wewe? Lakini mweka stara watu wanapita nyuma baada ya stara, haina shida. Lakini umemzuia mtu anakuja, umemzuia mara tatu, Mtume anasema pigana naye. Sasa pigana naye, falyuqatiluhu fa inna ma'ahu alqarin wa fi riwaya ma'ahu shaytan. Huyu ana shetani anamsukuma anataka kuharibu sala zako. Sasa nuqatil man yamur amamana ba'da min duni sutra, nuqatilu yani natruku salah nataqatal ma'ahu? La, alhadith معناه namna'ahu bishidda, tumzie kwa nguvu, kwa shida asipite. Sio maana kutupigana. Sasa utaondoka sawa unapigana na mtu. Kama Mungu anasema hawa kufari, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Hawajaacha kupigana vita, vita baridi chini, sio vita ile watakuharibu culture yako, wanaharibu vijana katika nini, vijana wako mbali na dini yao na nini, takuekti hao tu wazungu tu. Mzungu ekti mimi sikatai, mekti sehemu ya vizuri, teknolojia, kutengeneza gari, simu, sio na ekti wewe unamekti watu wahuni wao ambao wanatembea suruali yuko makalioni hapa, matakoni hapa, eti unatembea unaekti hivi tu au mfanya rasta. Sasa wao wako wazuri, wanafanya kitu nzuri, ekti kule, kwa nini ekti hapa? Wao wanavuta sigara, wao wanavuta sigara. Hii ni msiba. Tume vijana wetu, Mungu ampe hidayah na sisi wote biidhnillah taala. Sasa mzuia katili maana kuzuia kwa nguvu.